Sasa hapa tuko na mmoja wa dada ambaye kila hizi shughuli za Watanzania anakuwepo. Yaani miaka mingi toka mimi nimekuja hapa, na pia nimenunua baadhi ya nguo zake zamani, zimeanza kuchakaa, inabidi ninunue mpya. Yeye ni mjasiriamali na mtu anapenda sana utamaduni wa Tanzania. Yaani sio kwamba anapenda, anaonyesha kwa vitendo miaka mingi. Sio kwamba anafanya kwa unafiki, yuko kwa vitendo. Ana kampuni inaitwa nani? Ni kampuni kwani?
Inaitwa All Things African.
All Things African, ndio?
Ndio.
Na jina lake ni nani? Hebu tueleze
Jina lake ni Hamida Ramadhani Mbaga.
Ndio.
Kwa hapa anaishi UK. Kazi zangu zaidi kama bwana mwandishi Macha alivyosema, ni kusapoti maartist na mafundi wa Kitanzania ili waweze kujikwamua katika maisha yao. Mwenyezi Mungu amewajalia wana vile vipaji, lakini kazi zao zinaishia kwenye nchi yetu Tanzania. Lakini All Things Africa najaribu wao kazi zao zitoke nje ya Tanzania na ziweze kununulika nje ya Tanzania.
Na leo umekuja kwenye shule ya Tanzania hapa London mwezi huu wa 6, ni tarehe 30 mwisho wa mwezi mwaka 2019. Umekuja na kibanda chako kama kawaida kuuza vifaa mbalimbali, si ndio?
Nimekuja kama kawaida yangu kutangaza jina la Watanzania. Kulikuwa na vitu mbalimbali, kulikuwa na nguo, kulikuwa tumeweza kufanya fashion show, vile vile kulikuwa na pamoja na All Things Africa kulikuwa na wasanii wengine ambao ilifanya shughuli ikawa moto moto, yani kila mmoja alifurahi, mimi mwenyewe nilifurahi, yani mambo yalikuwa mazuri, network kubwa ya Kitanzania, yani pamoja tunaweza. Kwa zaidi mnaweza mkanitafuta Hamida Mbaga, hiyo ni Facebook page, au All Things African UK kwenye Instagram. Pia namba yangu 07764535 835.
Hebu sema Kiswahili tena hiyo namba.
Namba hiyo ni 07764535 835.
Kwa Kiingereza, si ndio?
Kwa hiyo ni kwa Uingereza unajumlisha ile plus 44.
44, ndio.
Utajumlisha ile 44.
Na Hamida umetoka jasho. Shughuli imekwisha zamani lakini bado unatoka jasho.
Yaani jasho bado linanitoka linatiririka kwa sababu hapa nina safari ndefu sana. Yaani nimeondoka nyumbani kwangu saa 11 asubuhi na nitaingia saa 11 asubuhi tena.
Wapi, Manchester au?
Hapa nina Manchester na masaa mengine 4 ya kuendesha gari.
Dawa ni kama kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, si ndio?
Naam, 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 kwenda na kurudi.
Au Mwanza, si? Kwenda na kurudi da.
Kwenda na kurudi.
Da, unajitolea sana.
Lazima ujitolee, maana kwa ajili ya ndugu zangu wa Afrika na hasa wa Tanzania, niko hapa kwa ajili yao.
Na hizi bidhaa umevaa mkononi, vitu umevaa vyote mkononi, vitu vya Tanzania.
Vitu vyote hivi hapa vimetengenezwa na Watanzania. Hivi hapa vimetoka Masai Market Arusha. Hivi hapa vimetengenezwa na bwana mmoja anaitwa Bwana Nicholas yuko Mbagala. Nguo hii hapa imeshonwa na designer Auntie P yuko pale Mwenge Vijana.
Dar es Salaam.
Yuko pale Dar es Salaam.
Na pia kulikuwa kuna wanawake walikuwa wanafanya mambo ya mavazi, si ndio ndani? Au wale wasichana ni wa kwako pia au?
Wasichana wale wa mavazi walikuwa hapa pia. Hapa nilikuwa pamoja na Nyorido Fashion, ambaye Nyorido Fashion yuko based hapa nani, yuko hapa London. Vile vile ana ofisi yake sasa amefungua Dar es Salaam pia.
Nyie mnafanya sana kazi, mnafanya sana kazi. Ni siku zote ni vizuri sana kuongea na Hamida. Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana Bwana Macho kwa wakati wote unaweza kujaribu kunifanyia interview. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Moja. Bila shaka endelea kuchapa kazi, Watanzania wako nyuma yako.
Hapa ni kazi, kazi ni moja. Yaani hapa ni kazi, tunamfuata Mzee Magufuli, hapa ni kazi tu.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunasema kipale tena, asante.
Havache sana.
Hapa chemtani, asante sana.
Havache, hevae.
Asante sana.
Asante sana.
Ukae salama, ufike salama kwa safari.
Haikambe, haikanda.
Na hapa na hapo
Asante sana mzee. Ngoja nikamalizie kazi kazi huko vijana.
Asante, mnamuona mchapakazi anakwenda.
Asante. Haya,
Bado anatoka jasho, watu wengi wameshakwenda nyumbani. Bwana Hamida Mbaga.